Muda mrefu tumekaa mtaani kwetu bila ofisi ya serikali ya mtaa, tulikuwa tumepanga. Sasa changamoto za upangaji nafikiri mnazijua. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa mtaa nilinunua kiwanja hiki kama cha kwangu cha familia. Lakini baada ya kuona kwamba kwa nini mimi ni kiwanja ninacho kiwanja kingine, kwa nini ni store kwa ajili ya ofisi ya serikali ya mtaa? Kwa hiyo nimetoa kiwanja hiki nikaitisha marafiki wawili watatu. Nikaanza mwenyewe kwanza. Nikaanza mwenyewe na marafiki wawili watatu, tukafika usawa wa kozi ya 10. Kufika usawa wa kozi ya 10 nikaona sasa niwashirikishe wenyewe wenye mtaa wao ambao ni wananchi. Kwa sababu mtaa mimi ni kiongozi tu, lakini wenyewe wananchi. Nimeitisha kikao cha harambee kwa baadhi ya wananchi wa mtaani kwangu na wadau wa mitaa ya jirani. Tumezungumza hapa, jamani, mimi nimetoa kiwanja lakini kuna baadhi ya wadau wawili watatu wamenisaidia, nimefikia pale nimefikia usawa wa kozi ya 10. Wakaambia mwenyekiti, usio na wasiwasi, sisi tunakuunga mkono kwa sababu mwenyewe umeanza. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wa mtaani kwangu. Kwa kweli wamejitoa baada ya kumsikiliza mwenyekiti wao wa mtaa na changamoto ya kupanga wameiona. Kwa hiyo wananchi wameniunga mkono. Na mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba nawashukuru wananchi wangu. Nawashukuru sana sana kwa sababu wananchi tumeamua kumsaidia Mama Samia. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu mpendwa, ana majukumu mengi sana. Ana majukumu mengi sana. Kwa hiyo huku mitaani wananchi wameona tumsaidie Mama Samia ili kukuza nchi yetu. Kwa hiyo maendeleo huletwa na wananchi wenyewe.
Mara kwanza mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Abubakar Kindagule aliweza ni kunialika, nikaja tena katika mkutano wa wananchi, wakawa na changamoto ya kuchangia mambo yao ya barabara mlima ni Nyang'andu. Nilikuja na nikamchangia lori moja la mawe. Baadaye tena wiki iliyopita alinialika tena kwenye kikao cha wadau mbalimbali kuhusu mtaa na maendeleo ya ofisi ya ujenzi unaojengwa hapa katika mtaa wa Magole. Mimi kama Bihimba nikaja tena hapa nikamwambia mwenyekiti wangu lazima nikushike mkono na nikuchangie tena. Nikamchangia nondo 5 na nondo zenyewe hizo hapo nimezileta kabisa. Ili jambo la hongera na tunampa hongera sana, na hiyo ofisi haitasimama kwa sababu kaisha jitoa kuwaita wadau mbalimbali. Tutamsaidia mpaka dakika ya mwisho. Hatua ikiisha tutamsaidia hatua ya mwisho ya kupiga bati na kubandika milango. Tunataka mwenyekiti wa mtaa tukija kwa niaba ya kufanya ni biashara zetu au tuna shughuli zetu za serikali ya mtaa, tumkute katika ofisi. Hatutaki kumkuta katika ofisi za mabanda umiza.